Au kila mmoja ana kumbukumbu nao, na umekuwa ni mwaka ambao kila mmoja akisema aweze kusimama aweze kuzungumzia makuu ambayo Mungu ameweza kumfanyia, I say hatutaweza kumaliza, ni mengi zaidi. Lakini hata hivyo ulikuwa ni mwaka ambao kila mmoja akisema asimame tena aweze kuzungumzia changamoto zake ambazo ameweza kupitia ndani ya mwaka huu 2025. Naweza kusema bora tangu mimi nilipitia changamoto fulani, lakini naweza kutatua kwa njia rahisi zaidi. Lakini kuna baadhi yao ambapo unakuta mtu anapitia changamoto ngumu, ambapo katika kuweza kuitatua kuna kuwa na mtihani, japokuwa tunasema kila changamoto ambayo unaipitia basi njia unayo ya kuweza kuitatua. Sasa ulikuwa ni mwaka ambao nasema ni mzuri zaidi kwa mwanadada Brenda Haubenveg ambaye anatoka katika taifa la Canada. Na wale watu ambao wanapenda kucheza michezo ya kubahatisha, watu ambao wanapenda kubeti, wakiweza kuisikia hiyo utasema ndio maana mimi nabeti kila siku bwana. Najua ipo siku na mimi naweza nikafikia lengo langu, au najua hata na mimi ipo siku naweza nikapata kiasi kikubwa zaidi cha fedha. Nasema hivi kwa sababu katika mchezo wa kubahatisha tunafahamu kuna wengine anaweka shilingi 1000, anajua mwenyewe anafanya katika michezo yake ya kubahatisha anaweka vipi hapo, mambo yanakuwa vipi. Lakini kuna wengine anaweka shilingi 50. Mimi kuna rafiki yangu anaweka mpaka shilingi 10. Lakini katika yote, kwa nini nazungumzia habari za michezo ya kubahatisha? Tunamzungumzia mwanadada ambaye anaitwa Brenda Haubenveg ambaye anatoka katika taifa la Canada. Huyu aliweza kushinda mchezo wa bahati nasibu na aliweza kushinda kiasi cha dola milioni 1, ambapo hii dola milioni 1 tukija kuileta kwa kukua sasa Tanzania kibongobongo tunapata kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ambazo mwanadada huyu aliweza kushinda. Lakini hata hivyo, baada ya kushinda kiasi cha fedha, aliweza kushauriwa, akaambiwa kwamba vipi tukupatie kiasi chote cha fedha, yani bilioni 2.5 yote wampatie kwa pamoja, au tukulipe kwa kila wiki kiasi cha shilingi milioni 2,500,000 kila wiki mpaka mwisho wa maisha yake. Mwanadada akakaa kwanza akafikiria, aliomba muda, akafikiria akafikiria, hapa sasa nikubali kiasi chote au nichukue kila wiki milioni 2,500,000 mpaka mwisho wa maisha yake. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, majibu ambayo alikuja nayo Brenda akasema, mimi naomba kuweza kulipwa kiasi cha dola 1,000 kila siku, ambapo hiyo dola 1,000 kwa kila wiki ambapo yeye aliweza kuchagua ni sawasawa na milioni 2,500,000 kwa kila wiki, awe anapatiwa kiasi hicho cha fedha. Na akasema badala nikisema niweze kupatiwa dola milioni 1 yote sawa sana kiasi cha shilingi bilioni 2.5, akaona hapana, kwani nitaitwa bilionea. Lakini bado ya mikakati alikuwa hajaweza kuiweka. Kwa hiyo akaomba aweze kupatia kiasi cha dola 1,000 kwa kila wiki, ambapo ukija kuichukua kwa kukwatu inakuwa ni kiasi cha shilingi milioni 2,500,000 kwa kila wiki mpaka mwisho wa maisha yake. Huyo ni Brenda Haubenveg ambaye anatoka katika taifa la Canada. Natamani kuna mtu hapa anatamani, hiyo ningeshinda mimi hiyo, mimi ningechukua yote. Ungefanyia nini? Nimeweza kufahamisha zaidi kutoka katika taifa la Canada kuhusiana na mwanadada huyo Brenda Haubenveg. Tuachane na huko moja kwa moja tuambie katika upande wa kitaifa, niweze kuangazia kuna nini ambacho nimeweza kukuandalia siku hii ya leo. Hii ni Morning Victory kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi ni Georgina Mwatatu. Na katika upande wa kitaifa tuangazie kwa kuanza katika wilaya ya Mkuranga katika mkoa wa Pwani. Na tunafahamu tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka huu 2026 muhula mpya wa masomo ulianza. Na tuliweza kuona wanafunzi wa shule za msingi, shule za sekondari, tuliweza kuwaona wazazi wakiwa na mambo mengi zaidi kuhakikisha kwamba basi katika majukumu yao wanatimiza. Mwanafunzi anatimiza jukumu lake la kwenda shuleni, lakini pia hata mzazi anatimiza jukumu lake kuhakikisha kwamba mwanafunzi huyu basi vifaa vya shule anavyo, lakini mwanafunzi huyu anakuwa smart. Tunafahamu kipindi ambapo muhula mpya wa masomo ukiwa unaanza.